Ya kututia moyo. Hatima ya watu hujulikana mwishoni, lakini pia unaweza ukatembelea nyota hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu anahitaji nini katika maisha yako ili ukaweze kutimiza hatima aliyoweka ndani yako? Leo Mtume Paulo anaangazia swala nzima kwamba anajua kwamba kwenda mpaka Yerusalemu itakuwa ni changamoto kubwa, lakini bado anasema kwamba kwa ajili ya yule niliyemjitolea kwake Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo nitakwenda. Anapokea Roho Mtakatifu, mwanga wa maisha, na anaondoka na kuelekea katika kile anachokitambua kwamba ni hatarishi. Yesu vile vile katika kuondoka kwake, katika shughuli zake zote, alijua kwamba kulikuwa na upinzani mkubwa, lakini hakurudi nyuma. Je, mimi na wewe katika maisha yetu, hatima yetu, mara nyingi tukikutana na changamoto tunaanza kusema kwamba Mungu ameisahau, Mungu hajanifanyia mema. Lakini kumbe Mungu anakunoa kupitia katika changamoto hizo ambazo unazipitia ili ukawe mtu mwema zaidi. Basi tuombe ili katika yote tunayoyapitia tuweze kujua kwamba hatima ya Mungu imeandikwa ndani yake. Mungu atubariki tuweze kushuhudia hata kupitia katika mambo magumu tunayoyapitia, ili mwisho wa siku sifa na utukufu ikawe kwa Mungu Baba. Tujute dhambi zetu.